Leo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameweza kucheza mchezo wa tatu wa kirafiki pale nchini Uturuki ambako ndiko wameweka kambi yao rasmi kabisa kwa ajili ya kujifua na mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, bila kusahau klabu bingwa barani Afrika. Sasa hii siku ya leo Simba wameweza kucheza mchezo wa kirafiki wa tatu ambapo Simba waliweza kuwakaribisha Batman FC, mchezo ambao umeweza kumalizika kwa wekundu wa Msimbazi Simba kupata ushindi mzito, ni ushindi mnene kwelikweli wa goli 4-1. Simba wanazidi kuimarika kwelikweli na hakika tutashuhudia mambo mengi sana kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Alikuwa ni Onana ambaye alianza kupachika goli kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe Jr naye pia akaweza kutupia goli jingine, bila kusahau mchezaji Saido Ntibazonkiza Antibiotic naye aliweza kupigilia msumari mwingine, na hapo Simba Sports Club wakaweza kuibuka na ushindi wa jumla ya goli 4-1 dhidi ya Batman FC. Lakini pia siku ya leo hatujaweza kumshuhudia golikipa mpya wa Simba Sports Club, ni yule kutokea nchini Brazil. Tunaambiwa ya kwamba golikipa huyo yuko na majeraha na hivyo basi ataikosa michezo kadhaa. Na siku ya tarehe 1 kikosi cha Simba Sports Club rasmi kitaweza kurejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya Simba Day siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 8, na hatimaye Simba Sports Club wataondoka nchini Uturuki huku wakiwa na kumbukumbu ya kucheza michezo mitatu ya kirafiki. Mchezo wa kwanza Simba waliweza kupata ushindi wa goli 2-0, lakini mchezo wa pili wakaweza kupoteza kwa goli 1-0, na mchezo wa tatu Simba wameweza kuibuka na ushindi wa goli 4-1. Hakika Simba hii tunaiona mbali sana msimu ujao. Ebana, una maoni gani kutokana na matokeo ya wekundu wa Msimbazi Simba? Usisite kuacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu basi hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza maandishi chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na hapo moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa zetu zote za michezo na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Asante sana na ukawe na siku njema.